E bwana, nipo kwa Kaseba gym ya Kaseba ambapo hapa kuna mabondia wanapikwa hapa chini ya Kapteni Kanda Kabongo ambaye pia naye tutakwenda kupiga naye story. Tuko na championi wa zamani na wa sasa na wa muda wote, lakini pia ni kiongozi wa kamisheni ya ngumi kwa sasa hivi nchini Tanzania. Wakati huu nyinyi mnapigana ngumi zilionekana kama zilikuwa zipo juu hivi lakini ikaja katikati kama zikafifia, sasa hivi zimerejea tena. Utofauti wa wakati ule na wakati huu ni nini hasa Kaseba?
Kwanza mimi ni mwenyekiti wa mabondia Tanzania, siko katika kamisheni.
Okay.
Mwenyekiti wa chama cha mabondia Tanzania. Utofauti ni upo, utofauti ni mkubwa kwa sababu kipindi kile sisi tunapigana serikali ilikuwa haijakubali wala haijatambua rasmi michezo ya kulipwa Tanzania. Ya kwa mara kwanza sasa hivi serikali imetambua rasmi, kwa hiyo kitendo cha serikali kukubali tu kuitambua imetoa fursa kwa wadhamini mbalimbali kujitokeza na kuweza kusupport. Kama unavyoweza kuona kuna baadhi za media mbalimbali wanaonyesha michezo ya boxing na michezo mingine mbalimbali. Kuna watu wanaweza kutoa wanaalikwa hata bungeni sehemu mbalimbali na wanapongezwa kwa sababu tayari serikali imesupport. Serikali inaposupport kitu ni rahisi kunyanyuka kwa sababu watu wengi wanajua kitu ni cha muhimu na wanajitokeza zaidi. Na hii imepelekea hata mabondia wanalipwa vizuri, michezo imekuwa inafanyika mingi. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana yamepatikana sasa hivi kulinganisha na siku za nyuma.
Wakati nyinyi mnacheza majina yenu yalikuwa yako juu sana, lakini pia mechi za nje ni miongoni mwa mtu ambaye kuna safiri sana kwenda kucheza mechi nje. Kwa nini kickboxing kama imepotea hivi?
Kwanza kabisa unajua mimi ni kama naishi nje, nilikuwa napigana nje Netherlands, Spain, Japan na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwanza kuzidi kukua, na kwa sababu siku zetu tunafanya kwa sababu tunapenda michezo. Kwa pesa ilikuwa inaifuata michezo, ilikuwa inafuata mafanikio yako. Kidogo kuna utofauti sasa hivi. Sasa hivi ni kwamba watu wengi wanacheza sababu wanafikiria pesa zaidi. Kwa hiyo hata kabla hajafikia labda ile kiwango au hajajipanga vizuri, anafikiria kwamba kuna fursa ya pesa, kwamba nipate pesa. Na hii ndio imeleta kidogo utofauti kati ya sisi na wao sasa hivi. Kwa hiyo sisi zamani tulikuwa tunajituma kwa sababu tulikuwa tunapigania zaidi kama sifa, tunataka sifa zaidi. Kwa hiyo unapigana ili uwe fiti zaidi. Kwa hiyo unajikuta unapoenda kushindana unategemea unaenda kushindana na watu wakali zaidi. Kwa hiyo kulikuwa hamna michongo michongo, hamna mipangilio mipangilio ambayo sasa hivi watu wengi kidogo wamekuwa wanaifanya. Mtu anatoka na mtu wake, ameshapangana kwamba anaenda kuachia raundi ya kwanza, raundi ya pili. Lakini zamani kulikuwa ni upinzani, upinzani kweli. Yaani ukisikia watu na fulani na fulani wanapigana ni ligi ya ukweli kweli. Kwa hiyo iliweza kusababisha kuhamasisha zaidi kwanza watu washabiki, watu walikuwa wanajitokeza kwa wingi kuja kuangalia. Tofauti kidogo na sasa hivi watu wanaona hata nikienda fulani atashinda. Yaani tayari inajulikana matokeo zaidi. Hapo kuta wale wakali kwa wakali imekuwa kidogo ni vigumu zaidi kukutana, kwa sababu kila mtu anajaribu kutafuta njia rahisi ya kuweza kushinda ili akapate pesa mbele. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya zamani na sasa hivi, lakini mionge miongere ya keki mpeni. Sasa hivi pia watu wana vipaji sana. Watu wanacheza katika style, wanacheza, yani mchezo umekuwa, kisasa zaidi. Kwa hiyo kila kitu kina faida na kina hasara yake pia.
Unafikiri hiyo ndio sababu ya malalamiko kuwa mengi sana? Ni mara chache sana kusikia bondia amepigwa afu akakubali kwamba amepigwa.
Kuhusu ubishi wa kushinda na kushindwa, huu ndio umekuwa upo katika sehemu ya maisha ya michezo, ni miaka yote. Ya tangu zamani, hata kipindi chetu, hata kabla ya kipindi chetu, malalamiko yamekuwa yanafanyika sana. Sema sasa hivi imezidi zaidi kwa sababu watu wameingia katika mfumo wa kibiashara zaidi. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa tayari na matokeo yake, kuna watu wanakuwa tayari na mabondi yao, na tayari ameshapanga kwamba hii bondi yangu lazima ashinde. Kwa hiyo anaposhindwa lazima ataleta vurugu fulani na kutokubali. Lakini pia hata bondia anayeshindwa kwa sababu anajua tayari ameshaharibu sehemu yake ya maisha, pesa. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa, lakini pia kuna watu na management zao, kwa nafikiria kwamba mimi nimeshindwa, je, management yangu itasema nini? Nimejaribia maisha. Kwa hiyo kuna ushindani pia ndani ya mchezo, lakini nje ya mchezo pia. Lakini ni sehemu ya kawaida, ni sehemu ya maisha sasa.
Unaamini kwamba mwamuzi wa kati anaweza akawa ni sehemu ya kumfanya bondia akapoteza mchezo fulani?
Kwa kiasi fulani inawezekana, kwa kiasi fulani, kwa sababu lakini kimbinu sana, ni kitekniki sana, lakini inawezekana. Yani kuharibu matokeo inawezekanika ndani ya ulingo au nje ya ulingo. Yani ni kitu cha kawaida kwa sababu tayari imeshaingia kwenye biashara. Kwa biashara mara nyingi imekuwa na fitina nyingi sana.
Kwa maana yake unakubaliana pia na msimamo wa Dulla Mbabe juu ya Pendo Njau kusimamia mapambano yake?
Yaani hii kwanza ni haki mojawapo ya mwanamichezo yote, ni haki mojawapo ya mabondia yote kwamba anaweza kumchagua au kumkubali au kumkataa refarii kutokana na yeye anavyohisi kwamba huyu anaweza kunitendea haki au asitende. Lazima Lakini atoe sababu za msingi ambazo kwa nini zinasababisha yeye amkatae mtu fulani. Kwa sababu inawezekanika akawa sio refarii mwenye matatizo na wewe, lakini labda wewe ndio una matatizo na refarii, kwa sababu sisi ni binadamu na haya ni maisha ya kawaida ambayo inaweza tumekwazana tu pembeni, kwa mtu anaamua tu kuharibia. Kwa hiyo inategemea ni sababu gani ambayo atakayezungumza, lakini bondia kumkataa refarii, bondia kumkataa jaji, hiyo ni sehemu ya kawaida, ni sehemu na ni haki ya bondia pia, anaweza kusema na kuamua lolote.
Kwa maana yake kwako wewe unaona ni sahihi kabisa kwa alichokisema.
Ni kabisa, kwa sababu ni vitu vimefanyika, hata mimi nimeshafanya sana Ulaya pia. Hata kataa, kwa sababu naangalia mazingira kwamba labda ule refarii yuko katika upande wa gym fulani ambapo mpinzani wako anacheza, kwa hawezi kukupa wewe haki, lazima atajaribu kukaa upande mmoja.
Pia ushawahi kuwakataa pia marefali?
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa ambacho kinakubalika na kipo duniani, yani ni kitu cha halali kabisa.
Ukiwa kama mwenyekiti wa mabondia Tanzania, sasa hivi changamoto kubwa ambayo unaiona kwa mabondia hawa ni nini? Yaani wewe kama mwenyekiti unataka tutoke huku tuingie huku.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sana. Changamoto ya kwanza ambayo mimi naiona ni namna gani tutahakikisha kwanza tunambadilisha bondia apande katika kiwango cha juu cha kuweza kulipwa pesa nyingi zaidi, kwa sababu kwa muda mrefu kidogo malipo yamekuwa yamesimama au yamekuwa yanashuka zaidi. Natamani kuona siku moja bondia wa Tanzania anapoenda kupigana na bondia wa Ulaya, aidha pesa zilingane au hata kama zitakuwa chini ziwe chini kwa utofauti mdogo sana, lakini sielewi wala iingii kichwani kuamini kwamba bondia Tanzania anaenda kupigana na bondia wa Ulaya. Kitendo cha kwanza watu wawili kupigana tu, jamaa tayari wenyewe wameshapima katika viwango, ni watu ambao wanalingana. Akiweza kuniambia mmoja analipa dola 2000 alafu mmoja analipa dola 100,000, yani hiyo inaingia kabisa kichwani. Kwa hiyo nadhani kuna tatizo hapo, na nadhani kuna umuhimu wa kufikiria nini kifanyike kuhakikisha kwamba tunampandisha chati, lakini tunampandisha thamani ya bondia afike kipindi naye aweze kujisikia kwamba mimi ni mtu fulani. Hebu jiulize kitu kimoja, bondia wa Tanzania anakupiga hapa dola 2000, mpinzani wake anaenda kupiga dola 100,000, au kuta bondia wa Tanzania anampiga yule mpinzani amepiga dola 100,000. Kwa hiyo fikiria inaleta thamani gani? Kwa sababu thamani ya mtu ni ubora wa mtu. Sasa kama huyu kaweza kumpiga huyu, sawa, labda mara kwanza hela tofauti kwamba alishinda, lakini baada ya kushinda kwa nini anaporudia na mara pili, basi Mtanzania alifanya vizuri wale sipate hela nyingi na wewe aliopiga ukapata hela ndogo. Lakini unakuta bado tatizo linaendelea leo. Leo umeshinda, unakuja marudiano bado alipo hela ndogo na bado mpinzani wako ulompiga anapata hela nyingi. Kwa hiyo na ni kitu ambacho na experience na kijua sasa, nimeishi nchi mbalimbali, kwa nimeona wenzetu walikuwa wanalipwa vizuri. Nimeona hata mwenzetu anaposafiri kwenda nchi nyingine anaweza akasafiri na timu nzima. Lakini leo hii unakuta bondia hata kusafiri na mtu mmoja inakuwa ni tatizo. Bondia hata kusafiri na kocha wake inakuwa ni tatizo. Kitu ambacho nadhani inataka kifanyike kitu fulani kwa ajili ya kuwasaidia au kumnyanyua bondia aweze kufikia katika maisha bora, katika kiwango kizuri, ili hata anapostaafu basi aweze kuwa na maisha yake mazuri na kuweza kuendeleza maisha yake. Sio apigane tu kipindi hichi atengeneze maisha, baada ya kustaafu ataishi vipi? Sababu huyu bondia ni binadamu wa kawaida, anategemea kuishi hata baada ya kustaafu. Lakini kikubwa zaidi nadhani inatakiwa tuangalie utaratibu, ikiwezekana hata commission, namna ya kuwapa elimu. Inatakiwa mabondia wapate elimu zaidi ili waweze kujitambua, waweze kujua kuna maisha baada ya mchezo, waweze kujua jinsi ya kusave pesa zao wanazozipata, waweze kujua hii ni kazi kama kazi nyingine, kwamba sio kazi ya anasa kuburudika, kwa sababu upate hela ukanywe pombe au ukatembea na upate wanawake au wanawake ukapate wanaume. Yaani ajue kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo heshimu, aitengenezee maisha kwa ajili yake na kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya watoto wake. Kama mimi nimejitahidi sana kuhakikisha kwamba lazima watoto wangu wana elimu nzuri, kwa sababu deep my heart sijaona bado mchezo umefikia kiwango cha kuweza kulipa sana kunishawishi watu wangu waingie moja kwa moja kwenye mchezo. Nataka wakiingia waingie kwa mapenzi yao, lakini nataka niwatengenezee elimu ambayo itawasaidia katika maisha yao. Mchezo uwe ni wa ziada. Lakini lengo langu nataka nihakikishe ifike kipindi mchezo uweze kujitegemea na uweze kuwa ni maisha yenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inatakiwa elimu ifanyike kwa mabondia waweze kujitambua na waweze kuthamini mchezo na waweze kujua kwamba ni maisha yao sio.
Kaseba Gym kuna hiyo room kwa mabondia kuja kujifunza kupata kitu kutoka kwako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na watu wengi ambao niliwasa kwa support naweza kuja kwa juu. Kuna wakina Kanda Kabongo naweza kutengeneza wakaja kuwa machampion, kina Pendo Njau, mabondia wengi sana wakali. Bondia wengi uzuri katika jumuiya wamepitia sana. Wote unaona kina Kidunda, kina Jesse Martin, mabondia wote machampion unaona wamepitia katika jumuiya, kina Dulla Mbabe wote. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na baadhi ya mabondia ambao kina Captain ambao walikuwa ni machampion ambao ndio nawatumia kuendeleza kuwapa elimu ile ambayo niliwapa mimi, na wao wanachanganya elimu za kwamba wamejifunza sasa hivi zaidi, kwa tunaendelea kusupport. Yaani gym yetu bahati nzuri haina ubaguzi, na support watu wote. Haijalishi mpinzani wa humu sio mpinzani wa humu, watu wote wana train humu. Kila cheka ameshakuja kutrain gym, kila mau, watu wote sisi tuko ni kitu kimoja, watu wote tunashirikiana. Tunaamini kabisa kwamba mchezo ni upendo, mchezo ni ushirikiano.
Kwa tupo katika ubaguzi, kwa tunajaribu kuwapa elimu zaidi kwamba tushirikiane, tupendane. Tunashindana kwenye ulingo, lakini baada ya ulingo wote ni ndugu, wote ni kitu kimoja. Kuna maisha mengine yanaendelea, kwa sababu inawezekana hata mtoto wako na mtoto wangu akaja kuoana siku za mbele, kwa kama sisi tukiwa maadui watakuja kushirikiana vipi? Kwa hiyo mchezo ni ajira kama ajira nyingine, kwa sitaki kutengeneza chuki, sio?
Huyu ni Kaseba Champion. Leo tumezungumza naye mambo machache tu kuhusiana na namna ambavyo yeye anayafahamu. Wakati mwingine tukirejea hapa, basi tutakuja kuchambua mapambano yale makali ya Champion Kaseba wakati ule ambapo yeye alikuwa anacheza, na kuwakumbusha pia vijana wa zamani, lakini pia vijana wa sasa wajifunze kupitia yeye katika kile ambacho amekifanya. Champion, tukushukuru sana.
Pamoja sana, pamoja.
Kila laheri kwenye hiki ambacho unakifanya.
Support zenu zizidi kunyanyua mchezo, zizidi kusupport mabondia, kwa sababu bila nyinyi pia mabondia wasingejulikana, wasingeweza kufanikiwa. Kwa hiyo katika elimu tuzidi kusaidiana pamoja, tuwape support waweze kutengeneza maisha yao, kwa sababu mchezo huu kidogo pia nao ni hatari. Bila elimu, bila support hawezi kujua wanalolifanya.
Hiyo imeenda hiyo champion hiyo. Asante sana. Hii ni Bongo Boxing Safari TV.